Lula Inacio da Silva, rais wa Brazil na rais wa BRICS katika mwaka huu baada ya kupokea urais kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, amemjibu rais wa Marekani Donald Trump juu ya kupandisha ushuru, akisema kwamba ikiwa Trump ataamua kupandisha ushuru kwa nchi za BRICS, hata hivyo BRICS nazo zitajibu. Anasema ni rahisi sana, ikiwa atatoza ushuru bidhaa za Brazil na za BRICS kwa ujumla, kutakuwa na usawa, tutalipa kisasi nasi tutatoza kwa 100%, Lula aliuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Brasilia. Rais huyo wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema kuwa ikiwa rais wa Marekani Donald Trump atapandisha ushuru kwa bidhaa za Brazil na za nchi za BRICS, watajibu kwa kulipiza kisasi, lakini amesisitiza kuwa angependa kuboresha uhusiano badala ya kuanzisha vita vya kibiashara. Amesema kwamba wakati huu si wakati wa kubadilishana maneno na wala si wakati wa malumbano, zaidi ya kukaa meza moja baina ya BRICS pamoja na nchi hiyo ya Marekani na kujadili namna ya kuweza kufanya biashara zao. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba BRICS ni moja kati ya jumuiya ambazo zina idadi ya watu wengi ulimwenguni, lakini pia ni eneo ambalo mataifa mengi yanategemea. Kwa mfano China, lakini pia Urusi, Afrika ya Kusini, lakini pia na mataifa mengine ambayo yamejiunga na BRICS katika miaka ya hivi karibuni yameongeza idadi ya watu wa BRICS, na kwamba katika kipindi hiki nchi ya Marekani isiwe na haki ya kutoza ushuru wa 100%, kwani yenyewe pia inakuwa ikifanya biashara na baadhi ya mataifa ya BRICS. Na hivyo ikiwa nchi za BRICS kama ambavyo ziliamua kwamba hazina mpango wa kutumia dola ya Marekani, na ikiwa Trump atatoza ushuru wa 100%, ni wazi juu ya kile alichokisema Rais Lula Inacio da Silva kwamba nao watatoza ushuru wa 100% kwa taifa hilo la Marekani. Na hili ndilo ambalo limemfanya Lula Inacio da Silva kumwambia Rais Donald Trump kwamba ikiwa atatoza ushuru wa 100%, nao watatoza ushuru wa 100% kwa bidhaa kutoka nchini Marekani. Lula alisema angetaka kuboresha uhusiano wa kibiashara na Marekani ambayo ni mshirika wa pili kwa ukubwa kibiashara wa Brazil baada ya China. Amesema anataka kuheshimu Marekani na Donald Trump aiheshimu Brazil na watu wa BRICS. Lula alikosoa uamuzi wa Trump wa kujitoa kwenye makubaliano ya tabia ya nchi ya Paris na kutaja kuwa hii ni hatua ya kurudi nyuma kwa ustaarabu wa binadamu, huku pia akiyakosoa mataifa tajiri kwa kushindwa kutimiza ahadi zao za kuzisaidia nchi zinazoendelea kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hayo ni maneno ya Lula Inacio da Silva, rais wa Brazil lakini pia rais wa BRICS kwa mwaka 2025, ambaye wakati huu baada ya vitisho kutoka kwa Donald Trump kusema kwamba atatoza 100% ya ushuru kwa bidhaa zinazotoka katika mataifa ya BRICS ikiwa nchi za BRICS zitaamua kutumia fedha tofauti na dola. Na wakati huu Bwana Lula Inacio da Silva anasema hilo litawarejea wao wenyewe Marekani, na kwamba wao pia watatoza ushuru sawa na huu ambao Marekani itautoza kwa bidhaa za mataifa ya BRICS ikiwa ni pamoja na Brazil. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.